Waislamu kuna chuki lolote?
Naam, hakuna chuki yoyote kabisa.
Mwatupenda?
Tena ngoja kidogo. Qur'ani norio ibuku rĩrĩa thĩinĩ wa thĩ rĩgwetete ya Kristo, Biblia ndĩgwetete ya Kristo.
Sawa tu, mwambona hiyo sawa.
Ndio nakueleza, ndio tunakupenda kwa sababu wewe binadamu kama mimi.
Sawa, ni uniruhusu na uni understand.
Na vizuri sana.
Mbona twakiwatamani kuwaoa wasichana wenu mnatukatiza?
Asante sana. Tunawakataza. Asante sana. Asante sana. Tulieni sasa. Ndio maswali mazuri hivi, na nilikuwa nataka vitu kama hizi tunaelewana, kwa sababu tukite guteithania andu mamenyema. Sisi tunawakataza kuoa wasichana wetu, lakini sisi tunaruhusiwa kuoa wasichana wenu. Nisikize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi hamjui namna ya kuhandle mwanamke. Swali ya kwanza nataka ni huyu ameuliza swali, ngojeni nijibu. Ndio nashangaa hawa.
Ngojeni, ngojeni.
Kwanza sikiza vizuri. Kwanza sisi Waislamu, ili uoe mwanamke wa Kiislamu hakuna kitu inaitwa road test. Na nielewa nikisema road test, eh? Kitu ya pili, hauwezi kuonana na msichana ukaenda na yeye akazaa watoto watatu ndio unakuja kuomba, utafukuzwa. Wewe ukitaka kuoa msichana wa Kiislamu ni uende uone baba yake. Nasikia?
Sawa tu.
Umwambie huku nimeona msichana nataka nini? Kuoa.
Sawa.
Ukioa msichana wa Kiislamu, kuna namna msichana wa Kiislamu anahandoliwa kwa nyumba. Wewe kwa mfano, msichana wa Kiislamu huwa anapata mali ya babake.
Okay.
Sutulia nimalize.
Sawa.
Sasa sisi tukikupatia msichana wa Kiislamu, wakati katika Ukristo msichana wa Kiislamu hakuna mahali anapewa mali ya babake. Kwa Uislamu ni lazima, sio kubembelezwa, ni lazima. No muhaka agae kũrĩ ithe. So atapewa mali kutoka huku, na akija kwako wewe umemuoa, wewe ndio unafaa kumpa mali yeye uliyemuoa. Ukitaka kwenda kuwapatia wazazi itakuwa ni zawadi ya wazazi, kwa sababu wewe msichana ndio umechukua. Nanipata vizuri? Alafu pili, msichana wa Kiislamu hapigwi. Kuna design akikosea namna handling inaenda. So inakuwa ni uzito tena. Msichana wa Kiislamu anavaa nguo hivi unawaona. Sasa wewe tukikupatia msichana wetu amevaa hivi, na wewe umezoea wale wa miniskirt, umwambie atoe hii nguo avae miniskirt, itakuwa hatuwezi ingiana, kwa sababu sisi tunakaa hivi nĩtũthiĩte thoko ũgakora hena irigũ rĩrutĩtwo ngothi na hena irigũ rĩngĩ rĩna ngothi na kwĩna rũkũngũ, ũkuoya irigũ rĩrĩkũ we? Rĩrĩa rĩna ngothi, rĩrĩa rĩna ngothi nĩrĩo rĩrĩ rĩhumbĩkĩtwo ũguo, we nĩwe ũgathiĩ kwĩrutĩra karatathi. Ti atĩ mũndũ ahũrĩte gũkũ ahũrĩte gũkũ agathiĩ na arũme agathiĩ na arũme, we ũrarigia na mũndũ wĩna kĩrĩa.
Sawa, sawa.
Sasa sisi tunakupatia brand new car. Sasa hiyo brand new car, sijui kama umeelewa, sio ati gari imeenda imezeeka ndio tunakupa wewe.
Sawa, sawa, wacha tuende. Sasa imekuwa hivi.
Ndio unaona tunasema ukitaka unasilimu, lakini usisilimu kwa sababu ya mwanamke. Ukisilimu kwa sababu ya mwanamke, Mungu atakuweka motoni. Unasilimu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili umeona Uislamu ni ukweli. Ũgetĩkia Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, na ũgetĩkia Yesu nĩ ndungata ya Ngai na Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, ũgetĩkia Ũithĩramu. Wetĩkia nĩguo kũheo mũirĩtu. Mũirĩtu kwĩna procedure ya gũthiĩ kũhoya kũrĩ ithe. No ti wambe ũthiĩ road test, tũkũneaga kĩndũ kĩerũ ũthiĩ we wanyita.
Sawa, sawa. Na mbona seme tumeongea ama tusikizane, ukiingia kwa wazazi, mzazi anakuambia lazima kwanza uingie Kiislamu ndio tuelewane.
Naam. Sasa huyo mzazi kwanza anafaa kukufunza Uislamu. Mambo ya msichana inakuja kando.
Okay, nao hapo seme sijawahi kuwa ama sijawahi pata ama sijawahi ingia kwa kanisa ya Waislamu.
Na
Huoni.